Nataka nichangie kwenye sekta ya TARURA. Tunashukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan na nimepongeza hapa mkurugenzi mkuu kaka yangu Sefu kazi kubwa anaendelea kuifanya. Ni kweli tunafahamu kwamba changamoto ya hali ya hewa, mvua nyingi zimezidi kwenye maeneo hayo, zimeharibu miundombinu. Lakini naamini kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya mvua kukoma, fedha nyingi ambazo zimetengwa kwa ajili ya kurekebisha mabarabara yataenda kurekebika na mabarabara hayo yataanza kutumika. Lakini nitaka niombe, nitoe ombi tu Mheshimiwa Waziri, kwenye halmashauri ya Msalala na hasa wilaya ya Kahama. Wilaya hii ya Kahama ina halmashauri tatu kwa maana ya jimbo la Msalala, jimbo la Ushetu na jimbo la Kahama Manispaa. Nikuombe sana, hapo nyuma tulikuwa na mameneja wa TARURA ambao walikuwa wanatusaidia sana kuweza kusimamia mabarabara na kuweza kusimamia wakandarasi wanaojenga mabarabara kwenye maeneo yale. Lakini utaratibu ule baadaye ulikuja kuondolewa, matokeo yake yakabaki meneja mmoja. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwenye wilaya nzima tuna kata 58. Hivi huyu meneja mmoja tu hata kama ataamua kuzunguka kijiji kimoja kimoja, maana yake mwaka mzima utaisha bila yeye kukaa ofisini, hatafikia maeneo yote yale. Sasa nikuombe utaratibu huu urudi, mameneja hawa waweze kurudishwa ili waweze kwenda kusimamia barabara vizuri kwenye maeneo yetu na ili wananchi waweze kunufaika na maeneo hayo kwenye.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa wapi?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Cherehani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa mzungumzaji. Ni kweli jimbo la Ushetu peke yake lina kata 20, vijiji 112 na vitongoji 560. Lakini Msalala ina kata 18. Kwa hiyo meneja mmoja wa TARURA kuhimili majimbo yote matatu ni kazi ngumu sana. Hali ya barabara ni mbaya kwa meneja mmoja, haiwezekani.
Mheshimiwa Kasim Idi Kasim, unapokea hiyo taarifa?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa kwa mikono miwili na niongezee tu hapo Mheshimiwa Waziri, tayari tangu tunavyozungumza basi ni kuombe sana utoe maelekezo kwa mtendaji mkuu wa TARURA aweze kumwelekeza meneja kwenda kusecure barabara mawasiliano yanayotoka Nyang'hwale na jimbo la Msalala kufika hapo.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Ng'enda.
Napenda kumpa taarifa mzungumzaji ambaye kwa kweli anachangia vizuri sana swala la mameneja wa TARURA hata katika halmashauri zetu. Mmekwenda kuchukua madaraka ya utawala wa serikali kuu. Kila penye DC mmoja kunakuwa na meneja mmoja wa TARURA. Mimi kwangu kuna halmashauri mbili, manispaa ya Kigoma Ujiji na halmashauri ya wilaya. Meneja wetu wa TARURA mmoja, vijiji vingi, mitaa mingi, maeneo makubwa. Kwa hiyo namuunga mkono nani katika hoja yake.
Mheshimiwa Idi Kasim Idi, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapokea taarifa hiyo kwa mikono miwili, lakini kuombe mwenyekiti utaniongezea dakika 3 Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema TARURA wanaendelea na kazi, niombe sana na hili Mheshimiwa Waziri, nitashika shilingi yako mshahara wako kama hili utakuja na majibu yaonyesha ya kwamba ni lini sasa na mkakati wa serikali ni lini mtaenda kuhakikisha ya kwamba mnawarudisha mameneja hawa ili waweze kutusaidia kwenye maeneo hayo. Ili nitashika shilingi Mheshimiwa Waziri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza habari ya fedha nyingi sana ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezileta kwenye jimbo la Msalala. Ni takriban ya zaidi ya bilioni 200 zimekuja kwenye jimbo la Msalala tu peke yake. Na ndio mbunge ambalo ndio jimbo ambalo kimsingi kabisa kwenye mkoa wa Shinyanga limepokea fedha nyingi sana kwenye maeneo yale. Lakini sasa Mheshimiwa Waziri, hapa tusikilizane. Tunamsaidiaje Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kusimamia fedha hizi na miradi hii ili iweze kuleta tija kwa wananchi? Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, nimekuletea malalamiko mengi sana na kushukuru umeweza kuchukua hatua mbalimbali, lakini na hili niombe uchukue hatua haraka sana. Wananchi wa jimbo la Msalala wana matarajio makubwa sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miradi, kwa fedha zinazokuja, na matarajio yao ni kuhakikisha ya kwamba fedha anazoleta Daktari Samia Suluhu Hassan zinaenda kwenye miradi iliyokusudiwa na miradi hiyo inakamilika kwa wakati. Juzi limetokea tatizo Mheshimiwa Waziri. Kuna fedha tumeletewa na Daktari Samia Suluhu Hassan milioni 300 kununua vifaa tiba. Milioni 100 imeenda Isaka, milioni 100 imeenda Mwaruguru na milioni 100 nyingine imeenda kwenye kata nyingine. Fedha ambayo imetengwa kwenda kununua vifaa tiba imetengwa kwa ajili ya kwenda kununua majokofu ya kwenda kuhifadhia damu. Lakini badala ya kwenda kununua majokofu ya kwenda kuhifadhia damu yenye thamani ya kiasi cha shilingi milioni 115, wameenda kununua friji za shilingi milioni 2 2.
Mheshimiwa Idi Kasim Idi, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongeze dakika 2 nimalizie hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba hitimisha sekunde 2.
Mheshimiwa Waziri, Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Idi Kassim Idi. Na